Karibu mwanamichezo, tuzungumze kandanda hivi sasa. Mimi naitwa Rama KG nikiwa mbele yako hapa kupitia mic za Cawabe Media kubwa, hasa tunanena kuhusiana na sakata la uwanja Young Africans inavyosemekana kwamba ni 50 kwa 50, watu kama wametoa mapanga hivi, lakini niko na Salum Mnolela, mzee wa kidonge, na siku zote kidonge ni kichungu, anazidi kuweka bayana kwenye hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Kaka, uko vizuri?
Niko poa, vipi ndugu yangu?
Safi, kwema?
Kwema kwema.
Afya au sio?
Salama kabisa. Safi kabisa.
Shemeji yangu ajambo.
Sina. Sina mimi.
Anaona unamkataa au upo single?
Sina. Jimbo lipo huru hili.
Nakubali. Sawa bwana, tuanzie hapa kwenye hili sakata la uwanja Young Africans na GSM, akiwepo engineer katikati kama rais wa klabu, lakini pia mwakilishi kwa upande wa GSM. Watu wanahoji kwenye hii engo ya 50-50 kwamba GSM 50 Young Africans 50, lakini pia mkataba wenyewe namna ambavyo ulivyo ni mkataba wa milele moja kwa moja mpaka GSM anakufa, vizazi na vizazi vyake vitaendelea kuokota pale Jangwani kile ambacho kinaendelea.
Hamna mkataba wa namna hiyo ndugu yangu.
Umo ukataa moja kwa moja.
Mkataba wa kinyonyaji.
Mbona kama umeanzia gia ya juu sana kaka?
Asa mimi nalembaga nani lama, mimi nalembaga. Sasa mimi ninalemba na muogopa nani? Yaani mimi nilembe kwa sababu nitamuona muogopa mtu? Mimi haijawahi kutokea mimi kuogopa kulemba lemba.
Kwa swala mkataba?
Mkataba huo wa kinyonyaji, hamna mkataba wa hivyo.
Kwa nini unasema mkataba wa kinyonyaji? Lazima hapo uwe na hoja Mnolela.
Mkataba wa milele bwana, tushaona wapi bwana unakuwa mkataba mzuri siku zote? Yaani mkataba bora, na kama mmeamua kuwasaidia wana Yanga, umeelewa vizuri, kungekuwa na kikomo cha mkataba.
Ndio.
Yaani issue sio hiyo 50 kwa 50, hata ingekuwa 80 kwa 20, ila kungekuwa na kikomo hata miaka 100, ila uifike mwisho wa mkataba uwe una mwisho. Mkataba wa milele umeona wapi? Nyinyi viongozi mpo kwa muda tu, baadaye timu watakuja kuongoza wengine. Nyinyi wanachama mliopiga kura sasa hivi, sijui nyinyi ambao mlishauri sijui na nini, nyinyi mtatoka, baadaye watakuja watu wengine. Kwa hiyo wao wakija na mawazo mengine.
Kwa hiyo hapa mmewekea doubt kwamba labda endapo engineer akamalizana na Young Africans na GSM kwamba watakao kuja sasa.
Ehe, yani mwisho wa siku unajua hivi vitu vya watu wote. Umeelewa? Kuna watu watakuja na mawazo tofauti na ya kwenu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nyinyi kama labda pressure ya uchaguzi ilikuwa kubwa, na hii pressure ya kiwanja sijui mliahidi mtajenga na nini, ikawaemea, ikawa tunaendaje kwenye uchaguzi? Lazima tuwe na tuoneshe kiwanja. Lazima tuwe na kiwanja. Umeelewa vizuri? Tunaendaje? Umeelewa? Kwa hiyo unaweza mkafanya maamuzi kwa sababu ya maslahi yenu watu wachache, kwa ajili ya kuangalia mustakabali wenu wa kuendelea kuongoza timu, lakini msiangalie madhara yake mbeleni. Umeelewa? Manake ukiwa pia kitu chochote Bwana Lama unakiendea kwa pressure. Yaani unataka lazima kifanikisho siku hizi hizi mbili tatu hapa pa karibu, ili nioneshe nini mimi nitakavyoenda kwenye kapu la uchaguzi, niseme yote nilioahidi nimefanikiwa. Hata la uwanja umesikia uwanja unaanza kujengwa. Umeelewa vizuri? Mwisho wa siku ndio utaumiza watu wengine baadaye. Umeelewa? Na hata huyo mtu unamfuata kwa wakati huo, hata mimi ukinifuata kama hapa mimi Lama nimekaa tuli, sina shida labda ya kununua let's say nguo yako. Yaani uuzi, yani wewe hutaki kuuza. Ila mimi nikakufuata, Lama bwana niuzie hii nguo yako hii ulivyovaa. Hii mimi kuna sehemu kesho natakiwa sijui niende kwenye harusi lazima nivae nguo kama hii.
Nivae kama hii.
Hii niuzie, yani lazima niipate. Wewe mimi utaniuzia hata kama utanipiga.
Hapo nitakupiga pesa ndefu.
Kwa hiyo utakapomfuata hata tajiri kwa pressure ile, bwana nataka kiwanja kwa wakati huu, sana najua wewe wakati huu una shida. Ndio maana atakupa masharti magumu kama yale.
Kwa hiyo ni kama Young Africans wameingia kwenye mtego wa winga.
Yaani ile pressure, wameingia kwenye pressure ya kutaka kuwahi jambo la kiwanja na kuelekea kwenye uchaguzi, watu waonekane kabisa tayari wameshafanikisha hilo.
Sio kasema kwamba hii ni siasa.
Umeelewa vizuri? Sasa unaweza ukasema ni mambo ya kisiasa kwa sababu sikaribia uchaguzi, unaenda na tumewasikia sisi mainfluencer kibao tu wanazungumza huko, sijui uchaguzi, sijui apite mtu bila kupingwa. Hujasikia?
Nasikia hata leo kuna mmoja kaniambia kwamba engineer yuko peke yake hapa, hataki mtu mwingine.
Umeelewa? Umeelewa hizo apite bila kupingwa, si siasa hizo, si kampeni hizo zinaanza mapema. Umeelewa? Sasa sisi wengine Lama vidonge sisi hatuwezi.
Hatuishi maisha hayo. Umeelewa? Ya kuna no, yani kwenye ukweli sisi tutanyoosha hii, hapana, hii sawa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yani sihusisha na siasa, vitu vikubwa kama vile vitu vinavyohitaji umakini visitumike kwenye siasa zenu. Umeelewa vizuri?
Wasijumuishe.
Wasijumuishe Yanga, ujue timu kubwa, Yanga taasisi kubwa. Umeelewa vizuri? Kuna baadhi ya vitu okay, kwa sababu kuna mtu mwingine hapa lama anaweza kakaa tu, sisi bali tu tupate kiwanja. Sawa, kiwanja mtapata, lakini mwisho wa siku lazima iko kiwanja kikijengwa kiwanufaishe nyinyi kama Yanga.
Sahihi.
Umeelewa vizuri? Kitawanufaisha ndio, lakini mwisho wa siku hivi hauoni fahari yani iende iende hata baadaye huko kije labda kile kiwanja kimilikiwe chote 100% na Yanga, hauoni huo ufahari?
Hiyo itakuwa nzuri hiyo.
Umeelewa? Sasa Yanga maana yake eneo la Kaunda lile Jangwani, si la Yanga lile eneo, ila milele kile Yanga hawatakuwa na kiwanja chao, hata umiliki kiwanja chao wao kama wao.
Wamegawana. Inakuwa ni watu wawili.
Yaani maana umeona eneo lile ni Kaunda la kwao, ila ni milele Yanga hawatomiliki kiwanja chao wao kama wao pale katika eneo lao milele.
Kuanzia kauli ya juzi ilivyotoka.
Ehe. Yaani Yanga hawatakuwa na kiwanja ambacho wanakimiliki wao 100% wenyewe, hiki kiwanja chetu milele, ambapo huwezi jua kama labda mngeingia kwa muda fulani, ukiisha huo muda wakabidhi kiwanja kinakuwa chao. Umeelewa? Sisi tunaonaga hata sometime mtu anakuja mwekezaji, bwana, eneo lako mimi hapa najenga gorofa, naweka frame zangu hapa labda na nini, wewe nitakupa juu huko utaishi, mimi nakaa hapa kwa miaka 10, nikimaliza eneo lako. Si ndio hivyo jamani?
So lakini watu wengi wamekuwa wakioppose hili swala la uwanja. Wewe sana sana wana oppose kwenye hii engo ya 50 kwa 50. Wewe binafsi ukiangalia, ukimtizama Engineer Hersi maono yake, lakini GSM namna ambavyo pia ameweka nia, namna ambavyo kikao kilikuwa very serious, ujio wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, unayaona maono ya Young Africans kujenga uwanja japokuwa mnasema kwamba kuna siasa zinaingia hapa kati.
Uwezo wa kujenga kiwanja Yanga wanao, sio kwamba hawana. Na mimi kila siku nasema hizi timu zote mbili, Simba na Yanga, uwezo wote wa kujenga viwanja wanao.
Tuzungumzie kwenye sakata la juzi kwamba ile nia ya dhati imeonekana pamoja na kwamba kuna siasa mnavyozungumza.
Ndio nasema yani uwezo wa kujenga wanao, ndo nakuja hapo kwenye swali lako. Na wakiamua tu wanaweza kujenga. Au Yanga uwezo wa kujenga kiwanja wanao. Uwezo kupitia kwa tajiri bosi wanao. Lakini issue je, wakishaje, yani kwa kiwanja wanakijenga kwa manufaa ya nani? Yani kwa manufaa ya timu au manufaa ya watu binafsi? Hapo ndo swali linapokuja. Yani kwa manufaa ya timu au manufaa ya watu binafsi. Ila uwezo mimi wa kujenga kiwanja siwezi kukataa. Ila na bado tusije tukaitoa hii, yani tukaiondoa sometime. Hivi vitu ujue vinatumika vile vile kisiasa. Inawezekana kaja tu story hapa kipindi hiki majambo ya watu yakapita, baadaye ndo tukaambiwa sasa bwana, tumekaa tumeangalia, tumeona ule mkataba ule sio kweli, ngoja tuanze mchakato upya. Mtu miaka 5 mingine inapita, kwenye minne mingine ya uongozi inafanya nini? Inapita. Kwa hiyo mimi binafsi sioni kama Young Africa mkataba utawanufaisha wao kama timu. Mimi naona Yanga mkataba umekaa poa sana kwao.
Uone kama
Yaani mkataba mimi wa milele sijawahi kukubali. Yaani Yanga wasingekuwa na haraka hivyo. Yaani mnafikiri mtu wa kujenga kiwanja angepatikana tu. Umeelewa, ambaye wangeweza kukaa naye.
sasa pale GSM ipo katikati miguu yote, huku yuko GSM huku yuko Young Africans.
Sasa ndio kwenye mkataba basi pale wangeingia nao mzuri, sio mkataba wa milele. Yaani issue kubwa mimi mkataba huo kuwa hauna kikomo. Unajua mtu wa Yanga anaweza nikaongea hapa akachukulia simple sijui nini, lakini kitendo cha mkataba unavyokuwa hauna mwisho, mimi ndo hapo lama nilivyokuwa sijauelewa mimi ule mkataba. Wala hiyo issue ya kiwanja yenyewe imenitumbukia nyongo hapo hapo. Ila mimi nilipenda nilivyosikia yes, timu zetu zijenge viwanja na nini, safi kabisa. Kila mtu anataka kuona timu zina viwanja. Ila sasa hii mikataba hii inavyoingiwa sasa ndio inavyoanza kuleta shida. Nilivyosikia tu kile 50% kwa 50 nikaona yes, hawa Sasa nikanasikilizia kwa muda wa kipindi gani, miaka mingapi? He, hakuna ukomo bwana. Kwa mtu milele pale.
Yupo anakula
Yani atakufa, atakuja vijukuu, vitukuu, vinini, yani pale ye yupo tu anakula.
ana enjoy.
Hakuna bwana mkataba wa hivyo.
Bwana Mnolela, tumzungumzie kidogo Faisal Salum Abdallah. Imekuwa ni mchezaji ambaye anafanya poa sana hivi sasa, lakini changamoto nyie nikiwahusisha wachambuzi, wewe niko na wewe sasa utawakilisha wenzio, mnakuwa ni kama mmemsusia hivi, afu ukiangalia ni mchezaji mzawa, namba ni kubwa, mpira anaupiga mwingi, lakini kama Mike mmeizima hivi.
Kwa ulivyo, kwa sababu umetuchanganya itabidi niongee kwa wote, ila mimi ni mtu ambaye namzungumza vizuri sana Faisal na kila mtu anajua mimi ni mshabiki wake na kwenye kila engo, hata ukiniwekea maiki kama hivi, mimi nishasema kiungo bora na mchezaji bora mpaka sasa ni yeye kwenye hata wewe nafikiri tushafanya naye. Lakini nikizungumzia kwa wenzangu ni kweli kijana tumzungumzii kwa ukubwa kama kile anachokitoa. Faisal anafanya vitu vikubwa sana kwenye mpira wetu. Faisal sasa hivi ndio MVP wa mpira sasa hivi wa ligi yetu. Fei anafunga, Fei ana assist, Fei anafanya kila kitu kwenye mechi anavyocheza. Mimi natumaini kama angekuwa ni mchezaji wa Simba au Yanga anachezea hizo timu mbili, angeimbwa tofauti na anavyoimbwa sasa. Shida tu kwamba Faisal hatutegemei kuona anaimbwa sana na washabiki wa mpira wa nchi hii, kwa sababu hao washabiki wamegawanyika pande mbili, wako Simba na Yanga, kila mtu anasifia chake. Sisi pia wanahabari na wachambuzi pia hivyo tumegawanyika wengi kwenye hizi pande mbili. Kwa hiyo sasa tuna hata huku sasa issue kisha kuja kwetu huku ni issue ya weledi. Ndio unaotakiwa sasa sisi tumuimbe kwa ajili ya weledi, tusimuimbe kwa ajili ya mapenzi yao. Umeelewa vizuri?
Sahi.
Kwa hiyo swali lako ni kweli kabisa, Faisal haimbwi kama vile anavyotarakiwa kuimbwa na kile anachokifanya kutokana na ubora wake.
Kutokana na ubora wake.
Kijana kweli atendewi yake.
Sasa bwana, mimi nadhani tumemaliza Mnolela.
Haya ndugu yangu.
Ama kuna kitu ambacho nimekiacha hapo tukimalizia?
Kitu nilichokiacha bwana, washabiki wa Young Africa ambao wanaomzomea, wanamtukana, wanamsema Bakari Nondo Mwamnyeto, wasimtenge tu, wasimseme tu Bakari.
Wana shida gani tena?
Wachezaji wote wakiwa wanakosea wawaseme hivyo hivyo, wasitenge tu kwa vile huyu mchezaji mzawa wa kigeni au akina Diarra wanasusa hadi mechi, lakini hawasemi, hawatukani.
Mzawa labda ndio.
Umeelewa vizuri tu, wasiweke matabaka kwenye mpira. Umeelewa? Yanga Afrika washabiki wao hiki wanachokifanya wakiendelea kukifanya kitakuja kuwaletea athari kubwa sana kwenye timu yao na matokeo mbele. Yaani kila mchezaji wote, wachezaji wote wawachukulie kawaida. Yaani wasitenge huyu Diarra, huyu sijui Mwamnyeto, huyu sijui Dube, sijui nani, no. Wachezaji wote wawachukulie kitu hiko kimoja ndio watafanikiwa.
Kimoja. Here we go.
Haya.